Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama huja subscribe nikukumbusha tu uweze kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kila wakati. Bwana, nikusugizie updates ni kumuhusu Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji kutoka katika klabu ya Young African ambapo tunafahamu mkataba wake umekamilika na umeisha bana pale Jangwani, lakini mpaka sasa Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba mpya, ila viongozi wa Yanga bado wanampambania ili aweze kusaini mkataba mpya kabla hawajasafiri kuelekea South Africa. Na tunafahamu kwamba South Africa ndiko Yanga inakwenda kuweka kambi yake kwa ajili ya pre-season. Kama hawatafikia makubaliano na Stephane Aziz Ki, basi Stephane Aziz Ki ataondoka Yanga. Naam, ndiyo kinachoendelea kwa sasa kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na klabu yake ya Yanga. Moja ya kiongozi au rais wa Yanga, huyu ni Engineer Hersi, akiwa South Africa amefanya mahojiano na moja ya kituo cha TV, na Engineer Hersi ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Yanga kinachoendelea kwa sasa. Amesema kwamba ni ngumu sana kwetu haswa kumpoteza mchezaji kama Stephane Aziz Ki. Kuna mambo mengi yanavutia kutoka kwa klabu kadhaa na vikiwemo vilabu vingine vya Afrika ya Kusini. Majadiliano yanaendelea vizuri sana, lakini hadi sasa hakuna kilichokamilishwa. Soka ni biashara. Mbinu za kifedha kutoka kwa timu tofauti zinaweza kubadilisha mawazo ya Aziz Ki. Naam, hayo ni maneno ya rais wa Yanga Engineer Hersi akifanya interview na moja ya televisheni huko South Africa bwana. Ameweza kufunguka mambo mengi sana kinachoendelea baina ya Stephane Aziz Ki na Young African. Inatajwa Stephane Aziz Ki mpaka muda huu bado hajaongeza mkataba wala bado hajasaini mkataba mpya, na mkataba wake umeweza kutamatika mwishoni mwa msimu huu uliokwisha. So unadhani Stephane Aziz Ki ataendelea kusalia Yanga au ataondoka? Bado mazungumzo yanaendelea baina yake na klabu yake. Tegemea lolote kutokea. Usishangae kuambiwa Aziz Ki amepewa thank you na amekwenda kujiunga katika timu nyingine. Yote na yote yanawezekana. So ningependa pia kupata maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Una utazamaje sajili hii ya Stephane Aziz Ki kugonga mwamba mpaka muda huu bado hajaongeza mkataba? Unahisi anataka kuondoka au ni nini kinafelisha mchongo huo kuendelea kusalia kwenye klabu yake ya Yanga? Hebu dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu haupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani kutoka kwenye chaneli yako pendwa hii ya Bongo Info. Salia nasi kwa habari zaidi.